Alimuumba kwa mfano wake na kumfanana yeye kila kitu. Kwa sababu ya nini? Ndio huyo mwanadamu hakuna benefit to serving the Lord. Bwana asifiwe. There is benefit to lift the name of the Lord. Benefit. Hallelujah.
Amen.
Benefit. Why God created a man? Genesis chapter 1, 26. Genesis chapter 1, 26. Mwenye amepata somo.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Yes. Aha. Bwana asifiwe.
Amen.
The benefit of the man. Why God created a man to be dominion? Bwana asifiwe.
Amen.
To be dominion. When you speak that you are very poor, you will stay the level poorless. Because God created a man to be dominion. The sky and anything in the world. That is the benefit of the Lord Jesus. Why Jesus? Why do you know why Jesus died in the cross? To be the benefit of the Lord, of the Father in heaven. Bwana asifiwe.
Amen.
To be the benefit so that there is anyone who declared that Jesus Christ, the Son of the living God, God getting the benefit. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wakati tulikuwa tumepotea, hatukuwa karibu na Mungu. Lakini wakati Yesu alikuja akatusongeza karibu na Mungu, Mungu akaanza kupata benefit. Why a man created by God? First one, to be dominion. Bwana asifiwe.
Amen.
Utawala, utawale. Utawale vitu zote zenye umepewa. Umeambiwa utatawala samaki. Bwana asifiwe. Na vitu zenye zinatambayo. That is a man.
Amen.
So when you sit down, it is good to declare your life that Jesus, I'm blessed. I'm blessed. Because you already blessed me in the beginning. God blessed a man in the beginning and give him mandate to dominion. Bwana asifiwe.
Amen.
27.
Nasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Aha. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akatengeneza mtu kwa mfano wake na akatengeneza mume na mke. Haleluya.
Amen.
Halo, akatengeneza mtu kwa mfano wake. Akatengeneza mtu. Imagine Mungu alitengeneza mimi na wewe kumfanana yeye. Ndio maana kila kitu iko kwa nchi, sisi ndio wamiliki.
Amen.
Bwana asifiwe. Sisi ndio wamiliki. Ukitoka hapa siku ya leo, you need to create your mind that you are blessed. You need to create your mind that I'm blessed. Because God said, let a man to dominion. Kwa nini? Kwa nini Mungu aliamua mwanadamu amiliki? Alijua mwanadamu ako na mamlaka na ako na akili, anaweza fanya chochote duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu angetoka juu akuja amiliki? Hapana. Ndio maana aliambia Adamu na Eve, na wapea hii age Eden, mfanye nini? Mkae ndani. Alijua there is a benefit between God and man.
Amen.
There is benefit between God and a man.
Hallelujah.
And remember, when God created a To get the benefit. The benefit of the Lord and a man to worship God and God bless you. To worship God and God to make sure that God is lifted you up and to know that there is power
There's power, yes.
to worship God.
Hallelujah.
Do you know what God, the Bible said that will be a witness to Jesus Christ? That's the benefit. When you will receive Jesus in your life, you will be the benefit. Benefit to another people who are not born again. Bwana asifiwe.
Amen.
So, God created a man, likeness and image. Likeness and image of God. So you are a likeness of image of God. You are a likeness and image of God. Don't look at your life and say that God left me. No. Just go and your mirror and tell God, I'm a likeness and image of God. Likeness. And you know, Bible says, you will shine. Shine on wonders. Mungu wakati aliumba mwanadamu hakumuumba kumwacha hapa kae. Alimuumba na akili ya kufanya vitu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kwani Mungu ndiye anaumba, anatengeneza gari? Ha? Mungu ndiye anatengeneza hivi vyombo tunatumia. There is a benefit between God and man. Wakati Mungu aliumba mwanadamu hadi akampea shamba, Mungu alijua mwanadamu anataka shamba. Bwana asifiwe. The benefit. When you serve God truly from your life, you will see the benefit, the glory of God upon you. You will see the blessing. Bwana asifiwe.
Amen.
The benefit.
Hallelujah.
Why God created a man to worship God and to lift him up, so that any man can come around you, he can see the glory of God.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
God created a man so that God can be the benefit of that man to get worship and praise.
Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
A man. God created a man to become dominion. Bwana asifiwe. To become dominion on the world.
Amen.
Haha. 28 inasema nini?
Nasema Mungu akawabarikia, akawabarikia.
Aha.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kile kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Aha. Aha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hehe. Mungu akawabariki. Bwana asifiwe. The Bible says, and God blessed them and said, be fruitful and multiply. That's the benefit of the Lord. Don't step down and you cannot let the benefit. You must multiply. Hello? You must multiply. The Bible says that let multiply and be truthful. Truthful meaning you are already blessed. It is good to return to God to multiply. It is good to come to Lord. Tell Jesus, I have come to you to give you anything and multiply. Bwana asifiwe.
Amen.
God, why God created a man?
Hallelujah.
To multiply the blessing. Bwana asifiwe. To multiply. Even the Bible says that I will bless your work of your hand. Why?
Amen.
When God blessed your work, God accepted to multiply that business.
Amen.
Hello? To multiply that business. But when we don't want to get a benefit that business, you will close it.
Hello? You will close that business because there is nothing will help that business. When you come to open the business, the house locked in the landlord. You will continue the business. So the business of the man and God to worship God and to lift him. But when you don't commit to God and to worship him, God left in your life and God, and you remain alone. Bwana asifiwe. But when you worship God, when you lift God, even God have the mandate to take care of your life. Bwana asifiwe. There is benefit. The benefit God wants a man to worship him. And do you know the Bible says that seek the kingdom first? Why? The man must seek the kingdom first. The man must seek the kingdom first. Another thing, the man must seek the Lord who riches. You must seek the Lord who can give anything you need. You must seek the Lord who can lift you up. You must seek the Lord who can change a man. That's the Lord we serve. He told Abraham, come out in your father's house, I will bless you. Bwana asifiwe. The benefit of the man. It is good to know that why God created a man. And you know what? Even Satan come to you, he cannot come to you to tell you nothing. He come to you to win your soul. Because he know God created a man to fight with Satan. Bwana asifiwe.
Amen.
Because Satan is against a man. Because Satan wants to return the kingdom of God to become his. Bwana asifiwe. But when Satan fight, it become a jealous between God, man, and Satan. So when you pray and when you ask God, Lord, I want to bless you, Satan come to accuse you. Bwana asifiwe. And he said, that man is evil. It's belong to me. Have you read the story of Moses? Bwana asifiwe.
Amen.
And when he died, wakati Moses alikufa, hata Satani alikuja akaclaim that is mine. Huyo ni wangu. Kwa sababu ya nini? Alianza kutoa visababu. Aliambiwa apige mawe, aitishe maji, akapigwa kwa hasira. So anger ndio ilisababisha tena atafute huyu jamaa. Anger. Bwana asifiwe. The benefit of the man. So you must worship God. You want rich? Do you want to become? Do you want to be close with God? Worship God. And think the kingdom first. The Bible says, seek the kingdom first, and everything will be added to you. So a man must worship God first and seek the front of the Lord Jesus, and God will bless you. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
A benefit of God to a man, God to take care of this man and to make sure you are safe because you are worship him. Bwana asifiwe. The benefit of the man. Very wonderful. Hallelujah, hallelujah. Unajua tukiangalia mambo yenye tunapitia sai, ukisoma maandiko yanasema everything happen for who loves the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Imagine Mungu mwenyewe anasema hiyo yote inatendeka kwa wale wenye wanapenda Mungu. Sasa shetani ndiye analetanga mambo mengine. Yeye ndio Mungu ndiye analetanga to test you. Unajua mambo watu wakiwaambia mlete sadaka, mlete sadaka, mlete sadaka ama mlete Sacrifice. Let me tell you the truth. The first sacrifice, the man, it is you to sacrifice yourself to God. Hata wacha na hii sadaka, but you must know the first sacrifice, it is in you. You must sacrifice your life and to tell God, I sacrifice the living sacrifice. So that when somebody come to tell that I want to give, I want to give God, utaleta kwa sababu you are the first one to give life to Jesus. Oh, and Jesus.
Amen.
You are the first one to give your life to Jesus. So ukikuja kanisani, you come to worship God. Don't come to worship man.
Amen.
Bwana asifiwe. When you come to church, you come to worship God. There is something to through you to come to worship your Omega. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukuji kanisani kwa sababu ya mtu fulani. Unakuja kwa sababu kuna kitu inakuumiza kwa moyo. Unakuja kwa kanisa kwa sababu unataka ukutane na Mungu. Bwana asifiwe. Ukikuja kanisani, unakuja kupokea muujiza. When you come to church, you need to come with two things: to receive and to worship. Bwana asifiwe. To receive and to worship. Imagine hata tukimaliza hapa turudi pale nje na tuulize mtu alihubiri nini leo, atakuwa amesahau kwa sababu hakuja kanisani kusikiza, alikuja kuangalia wale wenye wamekaa. Bwana asifiwe. But when you come to church to worship God, the Spirit of God will remember you everything teaching today. Bwana asifiwe. Ndio maana tukikaa na Mungu karibu, kuna vitu mingi hazitasongea.
Amen.
The Bible says the weapon of the man is righteousness and holiness. So you must avoid anything people talking about you. You must listen what God said in your life. There is something God speaks. You must follow the promise God promised you. God said you will be rich. You must sit down and tell God, I remember Jesus. You said I'm rich. Bwana asifiwe. God said, I will give you this. You must remember Jesus. Kwa sababu wakati Mungu anasema anataka wewe wako for it. Anataka ufanye kazi kwa hiyo kitu amesema. Lakini sasa amesema Devi utakuwa tajiri. Alafu Devi anasema, hey, nimepokea, alafu nakaa chini. Do you know Satan is not your brother. When God said, Satan take it seriously because there is power spoken. When God said, it's already God said it. But you must walk and you must take it serious and to pray and to become what God said.
Amen.
Bwana asifiwe. Unakumbuka wakati Danieli alitupwa katikati ya simba, angekuwa na maombi, simba zingemkula. Lakini anaweza akasema hata kama nimetupwa kwa simba, lazima niombe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa wao wamesema Mungu amekujia akakwambia umebarikiwa. Hata unaonyeshwa kwa ndoto, unaonyesha gari. Lakini wewe bado umekaa. Unasema kama Mungu amenibariki hakuna haja niombe. Devil will come to fight you and will never come where God said.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Yesu mwenyewe hata aliogopa kifo. Hello. Yesu aliogopa nini? Kifo. The Bible says that Jesus said, let your will to be done and take this cup away. Why? Alikuwa amevaa mwili ya duniani. Bwana asifiwe. Wakati alikuwa anaogopa, lakini hakuacha maombi. Aliambia Mungu, change me and Your will to be done. And take that cup. Unajua wakati hata mwenyewe alienda kuomba akafiri, hata mwenyewe anatetemeka, lakini cha kushangaza wakati alipokuwa hai damu ilitoka na ikaanguka chini, kumaanisha Mungu bado alikuwa pamoja na yeye, lazima atimize. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima afanye atimize. And remember, anything you promise and anything you said, you must successful. Because wakati nasema nitafanya hii, you promise so many things, and you know the devil.
Yes. Continue.
Okay. The devil must take it seriously. Kwa sababu wakati nasema Mungu nimekutolea mimi nitakutumikia. Hello. Nitakutumikia. Imagine unajua nini? Hata shetani naye ana raise somebody will come to fight you. Bwana asifiwe. We come to fight you. Kwa sababu ya nini? Ukisema nitatumikia Mungu, tena nasema huyu ni nani wa kutumikia Mungu? Na kwetu na kwao hakuna hata pastor.
Amen.
Kwao hakuna mtumishi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Huyo ni nani? Huyo ni nani? But when you raise up and say, Lord, I know my father's house, but I will serve you alone.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And you start to pray the benefit of God. Si kila mtu mwenye anaita Mungu, Mungu, Mungu is the true servant. Bwana asifiwe.
Amen.
Not everyone call God, God and do wonders, not the true servant. The true servant is the God himself anointed him. Bwana asifiwe. Anointed him, and you desire your heart that, Lord, I will follow you. Father, I will follow you. You must know there is confession for your mouth to follow Jesus.
Yes.
There is some time it is good to go deeper in the spirit and pray. To go deeper in the spirit and pray. To go deeper in the spirit, because the benefit of God to receive power and to become witness to the devil.
Amen.
Because what Jesus said, sit up alone and wait until the Holy Spirit come upon you, and you shall see power. Why? A man must receive power to the witness. Do you know what? When power come up upon you, even fear don't have. Uoga huna. Kwa sababu ya nini? Ukikuwa na Roho Mtakatifu, hauna uoga. You will preach. You will say anything because there is someone who said in you. Bwana asifiwe. The Bible said the Spirit of God is upon you to preach the good news. Yesu akawaambia mkae mahali pa juu mngoje nani? Roho Mtakatifu. Wakati mnakaa mahali pa juu mnangojea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishuka, nawaambia wapendwa, hata mwenye alikuwa anakuambia usikanyage mahali fulani, utaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenye anasema usiende mahali, utaenda. Kwa sababu there is someone who is in you changing lives. There is someone who created the heaven and earth. And there is someone who lives in you and greater than the world. The benefit of God. Bwana asifiwe.
Amen.
The benefit of God. So remember, God is already blessed you. It's the first time. So wewe mwenyewe ndio unafaa urudi uambie Mungu that now I know I'm blessed. I'm blessed. I'm blessed. You need to declare I'm blessed. Unahitaji kurudi kwa Mungu, mwambie Mungu, walisema sitaoa, now I will have a wedding. Bwana asifiwe. Wewe unafaa ujue nini unataka kwa moyo wako. Kwa sababu wakati unakiri Yesu, hakuna mwenye anakuja kukuambia Yesu ako. Wewe mwenyewe unajua Yesu ako wapi? Ako. And imagine, najua the time I read my Bible, the Bible says, and wakati nasoma Biblia yangu na mimi najiwekanga hapo, inasema ule mwenye anakiri Yesu Kristo ni mwana wa Mungu atapokea uzima wa milele. But ule mwenye amemkataa, ule mwenye amekataa na Yesu is already condemned. Sasa usingoje hukumu kama umekufa. Hukumu ishaanza kama umeshamkataa. Bwana asifiwe. So when you read your Bible, you must know when I accept Jesus in my life, first of all, I'm rich. Bwana asifiwe. First of all, I'm rich. Kwa sababu ya nini? Yesu yeye ndio kila kitu unahitaji. Kwa kila kitu unahitaji. Msamaha ilikuja kwa sababu ya kutubu, si ya kufanya makosa kila wakati alafu unakuja kutubu. Msamaha ilikuja the moment you come to God for your sin, God will commend your sin. Lakini wewe umetenda dhambi leo, alafu unakuja kanisani, pastor anakuambia, "Hey, wache yenye unafanya. Kesho utakuja the same same." Hello. The next day utakuja the same same. Yes, God is a merciful God. It's true. But God will never forgiven you to repeat. Bwana asifiwe. Even God said, sitaki watu wazigazi wa ani zigzag. Unaruka huku, unaruka huku. Zigzag. Na Biblia inasema atakutema. Halo, atakutema. Imagine Mungu akuteme, utakuwa uko wapi? Wewe unaishi maisha na ugodo chatemwa. Umengojewa kuzikwa tu, lakini uchatema kinywa cha nani? Cha Mungu. Anasema jaribu kuweka hata kama ni moto ama ni baridi, nikujue wewe ni baridi tu, nikujue ni mtenda dhambi. Bwana asifiwe. Kukuwa baridi ni ule mtu mwenye anafanya vitu zenye hata mtu mwingine akiangalia anasema that man is already lost. Na ule mtu mwenye anakaa kama ni moto, huyo mtu hata ukimsongea, hata you will feel the presence of God. Bwana asifiwe. So the benefit of the man to win souls. Bwana asifiwe. The benefit of the man to win souls and to help people to come to Jesus. Bwana asifiwe. Mimi sina mingi, nataka kumalizia. Mwenye msomi wangu anisomee Revelation 21.
Verse. Revelation 21 verse.
Let me first angalie. Revelation 21 verse 4. Revelation chapter 20 verse 4.
Amen.
Revelation chapter 20 verse 4. The benefit of the man.
Amen. We are reading from the book of Revelation chapter 20 verse 4.
Then I saw thrones, and seated on them were those to whom the authority to judge was committed. I saw the souls of those who had been beheaded for the testimony of Jesus and for the word of God, and those who had not worshipped the beast or its image and had not received its mark on their foreheads, on their hands. For they came to life and reigned with Christ for 1,000 years, for 1,000 years.
Bwana asifiwe. Mwenye ako na Kiswahili asome.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu.
Bwana asifiwe. Ngoja kwanza. Huyu nani mwenye amekaa juu ya hizo viti vya enzi? Nani mwenye amekaa kwa viti vya enzi? Si ni mwanadamu? Halo? Nikaona viti vya enzi, wale wamekatwa vichwa wamekaa juu ya hizo viti vya nini? Za enzi. The benefit of the man. Bwana asifiwe. The benefit of the man to reign with Jesus. Endelea.
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu. Na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya uso zao wala katika mikono yao. Na wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Yes. Bwana asifiwe. Ni nani huyo? Mimi na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakatawala pamoja na Yesu miaka 1000. The benefit of the man with God to sit with Jesus. Bwana asifiwe.
Amen.
And to reign with God. Do you know the Bible says wewe ni Mungu? Hello? Don't the Bible say that you are gods? And you present the God of heaven? And you are a prince and princess? There is a prince of peace. Bwana asifiwe.
Amen.
The benefit of the man. Let me tell you, not everyone will enter the kingdom of God. There is some people will enter the kingdom of God to walk with Jesus 1,000 years. Bwana asifiwe. So you must know your life you live in is the life belong to Jesus. Because God is already paid the price. The life you live in today is already paid. So anything you want to do, do it inside the presence of the Lord Jesus. Kwa sababu ukienda kwa duka kununua kitu mkubwa, ukienda kuuza TV utaenda kuirudia kuichukua.
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ukienda kwa duka kununua, umenunua sukari umepeleka kwa nyumba, umeitumia, utarudisha? That is our Lord Jesus. When Jesus said it is finished, if the cross is already finished. You belong to Jesus. Not belong to man or Satan. No, you belong to Jesus. Because already paid the price. And that price he paid is very expensive. No man can give unto you. Bwana asifiwe.
Amen.
The benefit of the man. The benefit of the man to live to happiness with God and joyful. Do you know what? When you read the Bible, Psalms 23, the Bible says that I will restore your soul. Bwana asifiwe. So the heart of the man is very important to God. And the Bible says that keep your heart. Protect your heart. Why?
The benefit of the Lord is the heart of the man. Bwana asifiwe. You must protect your heart. Don't allow the evil to enter your heart. Don't allow anything to enter your heart. You must protect your heart. The benefit of the man to protect the heart of the Lord inside in you. That the Spirit, when the Spirit come, hello, the Spirit of God is come. He found the peace of the Lord in your heart. The Bible says that I will restore your heart. I will restore your soul. That is David. Psalms 23 verse 4. And the Bible says, I cannot fear no evil. Hello. Kwa sababu ukiulinda moyo wako, Mungu ndiye anataka. Kwa sababu ukikufa nini inaendanga kwa Mungu? That is soul. Bwana asifiwe. So you must protect your soul to be pure, holiness. Hello. When Jesus comes, you raise up that the soul will come in your body to create another body. Bwana asifiwe. But kama umeharibu moyo, moyo wake umeharibika kabisa, how the soul come back to receive another body? Hello. Your soul will never come back to receive it. But when you live happiness, holiness, to worship God with like David, to worship God like Abraham, to worship God like Elijah, the soul will come back to create another body. Bwana asifiwe. And remember, the Bible says that God asked Ezekiel that that bone will raise up again. Bwana asifiwe. Kwa hizo mifupa zilitoka wapi na zikarudi nyama? Halo. Mungu mwenyewe ndiye anajua hiyo nyama ilitoka wapi. Kwa sababu alikuwa na mioyo yao watu. Bwana asifiwe. So when you declare anything in your mouth, you must stand and tell Jesus, I belong to you. Satan, don't come close and me. I belong to Jesus. Imagine shetani na mwanadamu. Wacha nikwambie kitu moja. Shetani anaogopa mwanadamu sana. The moment your mindset to know there is someone who is in you, even Satan knows. Even the agent of Satan knows. He cannot come close and you. He can give you distance. Sababu anajua mwenye anaishi ndani yako ni mkubwa, siwezi msongea. Ukitaja jina la Yesu, hata mapepo peke yake inasema huyo is lifted the rank of the spirit. The rank of the spirit. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yenu. Mimi kitu yenye sitaki, mimi kitu nataka peke yake. With God, benefit. Your hand has benefit of your heart.
We worship.
You know that man benefit of the Lord is you have dominion.
Tunakutukuza.
When you become the riches of the Lord Jesus, nothing can come unto you. You must understand there is a benefit God wants in your life. The benefit. Remember, the Bible says that be truthful and multiply. Multiply for your prayer.
Yes, Jesus.
Multiply anything you do to God. And the Lord Jesus said, welcome the faithful servant, well done. When Jesus said, well done, he know your heart. And the Bible said, he the God who searched the heart and know the heart of man. So you must understand there is a benefit man and God. The benefit of man to worship God and to be righteous and holiness. Do you want to become the powerful of God? Be righteous.
Yes, Lord.
Be righteous and forgive.
Thank you, Lord.
Be righteous and forgive people.
Oh,
I said this empty place. Righteous and forgive people.
We are before you.
Please, my people, be righteous and forgive. The Bible says, Jesus said, forgive them. Forgive them. Kwa sababu hawakuwa wanajua chenye wanafanya. Elijah hakuwa anajua chenye anafanya. But Jesus